Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza kugusia hapa kwa mbali sana. Ameweza kugusia hapa kwa mbali sana, hajataka kugusia kwa undani zaidi, lakini amegusia hapa kwa mbali sana kuhusiana na vita ya Rushaina Haji Manara pamoja na Zailisa. Rushaina Haji Manara pamoja na Zailisa. Tumeona vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, maneno ambayo wanatupiana, kila kitu ambacho kinafanyika kwenye mitandao ya kijamii tumekwisha kuviona vyote. Kwa hiyo tukawa tunasubiria tu hapa tamko la dada wa taifa, na Mange Kimambi pia ameweza kufunguka. Na hapa Mange Kimambi yeye kwa upande wake amezunguka mbuyu, hajataka kwenda moja kwa moja, kamchukua Mingo anajiita Mingo, Mingo Classic. Huyu alikuwa ni bwana yake Zailisa, huyu alikuwa ni bwana yake Zailisa, na kipindi kile ambapo Zailisa anatoka na Dulla Makabila walianza kutupiana, yani kuna vita ambayo iliibuka kati ya Zailisa pamoja na huyu Mingo. Unaona bwana, Mingo bado alikuwa anampenda Zailisa, so alikuwa anaendelea kumbembeleza kwamba bwana nakupenda, naomba usinifanyie hivyo na vitu kama hivyo, lakini ndio hivyo, Zailisa yeye akawa amesha move on na ameshaenda kwa Dulla Makabila. Sasa hivi bwana Mange Kimambi kamtumia huyu Mingo katika kugusia vita ambayo inaendelea au vuta nguvute ya Zailisa, Rushaina pamoja na Haji Manara. Ameposti wimbo wa Mingo huu hapa. Mingo sasa hivi naona ni msanii, by the way alikuwa ni mpiga picha wa Jux huyo. Unaona bwana, sasa hivi anaimba na huu ni wimbo wake mpya. Sasa Mange Kimambi kauposti
Mapenzi lishana
huu wimbo anaimba kuhusu mapenzi,
kutoka kwenda bichi wikendi,
anaimba kuhusiana mapenzi.
na kuliwa
Unaona bwana
kuchekeshana.
Anasema bwana anakumbuka mapenzi, kuenda bichi weekend, kuchekeshana, kuliwizana, kuna nini na nini, ndio hivyo.
Sikia tikia.
Sasa Mange Kimambi ameposti alafu nakuja na kusema kwamba kitu kipya kikali kutoka kwa mdogo wangu Mingo Classic. Anasema we naye isiwe tu umemwimbia bibi ndoa, maana babu ndoa unamjua mdomo wake. Oho, unaona bwana, wewe naye usiwe umemwimbia bibi ndoa, maana babu ndoa unamjua mdomo wake. So maana yake hapa ni anamuonya Mingo kwamba huu wimbo asiwe amemwimbia Zailisa bali awe amemwimbia mwanamke mwingine, kwa sababu Mange Kimambi anasema unamjua babu ndoa mdomo wake. Babu ndoa manake ni Haji Manara. Kwa nini amemwita bibi ndoa na babu ndoa? Bibi ndoa manake ni kwamba Zailisa anapenda sana ndoa. Haji Manara pia vile vile anapenda sana ndoa. Kwa sasa kwamba ni Mange Kimambi bwana, yani unapondaga nyimbo za Diamond Platnumz alafu unapenda uchafu kama huu. Yakaja akasema wewe usafi wako uko wapi ese? Anasema kwamba huyo Mondi mwenyewe anaimbaga uchafu vile vile. Anasema si vile ninyi mashabiki wake matahila hamuwezi kuona kwa kuwa mnapenda ule usemi unaosema kupenda ni upofu. Pia akaja akasema ni bora uchafu wenye mafanikio kuliko uchafu wako wenye njaa. Pia akaja akasema kwa kweli wimbo ni mtamu kwa wenye wapenzi wao, ila sisi wenye migogoro kama wa Wahutu na Watusi, anasema kwamba hatuwezi kuelewa kale ka feeling kwamba hatuwezi elewa kale ka feeling ukiusikiliza. Akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi, sorry, unaweza kutusaidia kujua Tigo inasaidia nini, kwamba Tigo ina shida gani na WhatsApp? Maana huu ni mwezi sasa, kama ulifuta WhatsApp alafu unataka kurudisha tena inakataa kutumia kodi. Yani ukitaka kutengeneza WhatsApp account hawakutumii verification code. Hili tatizo lipo upande wa Tigo tu yani.
Ukiwauliza wanasema hawajui, washawatumia ujumbe WhatsApp. Anasema kwamba lakini kwamba hawajui wameshawatumia ujumbe WhatsApp, lakini inashangaza sana, mimi sijawahi kuona kitu kama hiki aisee. Tafadhali tusaidie kutatua hili tatizo, trust me, wengi wanasumbuka na hili tatizo, hatuna pa kwenda pa kupata msaada zaidi yako kwako Mange Kimambi. Huyu akaja akasema nimejikuta nacheka tu. Kwa hiyo dada wa taifa ndo wakusolve majanga ya taifa. Du. Huyu akaja akasema pia kwamba hii imetokea mimi pia, yani mpaka sasa hivi ni mwezi sasa, kwamba mtu atoke tu atusaidie jamani, hili tatizo limekuwa kubwa kwetu, yani bora hata watuambie haiwezekani, tujue moja. Yakaja akasema alafu customer care wao sijui kama kuna kitu wanajua, maana hata ukiongea nao ni kama wajinga wajinga fulani. Yakaja akasema jamani, Tigo wanachokifanya du. Sasa kwamba we mimi wiki sasa hivi inaenda ya pili imekataa kabisa, na wengine hadi mwezi. Yakaja akasema vumilia, after 3 days inarudi. Mimi nilifanya hivyo, wengine chini ya hizo siku, wengine zaidi ya siku hizo. Okay. Yakaja akasema pia kwamba ndo avae jezi nyekundu jamani. Yakaja akasema pole sana Mange Kimambi, mdogo wangu hana nyota, kwamba pole sana Mange Kimambi, mdogo wako hana nyota, angebaki tu kwenye kupiga picha ndo ilikuwa saizi yake. Yakaja akasema kwamba mwenzenu nasikia biti na sauti ya Marioo kwenye wewe hapo. Okay, yakaja akasema kwamba hizi lyrics huwezi elewa bila kuwa na huyo unayemwelezea. Kwa sababu kwamba nyimbo gani hii ujumbe, kumbe haujui nyimbo. Yakaja akasema kwamba hajui kuimba kwa kweli, kwa sababu kwamba kasha move on huyo. Huyo akaja akasema kwamba dada, hebu naomba unijibu message yangu. Sasa wengine unawajibu ila mimi nakutumiaga hunijibu. Okay, huyo akaja akasema pia kwamba ushachukua hela za mtoto wa watu Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba na hii nayo ungeweka mpaka tulipie VPN jamani. Anasema kwamba usiache mambo bure bure Mange Kimambi, wote tulipie. Haya bwana.